Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Ngara, Vitalis Misago Ndayiragije amesema bado ni kipindi cha kuwasemea viongozi walioko madarakani. Ameyasema hayo katika hafla ya sherehe za ufunguzi wa shule ya sekondari Murubanga iliyopo katika kata ya Nyamagoma wilayani Ngara mkoani Kagera.
Wananchi wa Nyamagoma, mwaka 2020 wakati mnafanya maamuzi kuanzia kura za maoni na baadaye mkafanya maamuzi kwenye kura za uchaguzi mkuu, pale ambapo Mheshimiwa Ndayisaba mlivyompitisha kwenda kugombea na vyama vingine, mimi binafsi nilikuwa bado natekeleza kazi za Chama cha Mapinduzi nikiwa serikalini. Kijana huyu nilikuwa namfahamu, lakini akiwa kwenye shughuli zake mbalimbali Dar es Salaam na maeneo mengine. Alivyokuja alikuwa na wenzake 43, lakini mkasema sisi Nyamagoma sawa na wananchi wengine wa Ngara tunampitisha kwa kura za kishindo Ndayisaba George Ruhoro, lakini mkasema tunampitisha kwa kura za kishindo Mheshimiwa Msungalele. Sasa bila shaka kuna mambo kadha wa kadha walioahidi kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi. Sasa ndo haya mnayaona yanaendelea kutekelezwa ili kusudi ifikapo mwaka kesho watakaporudi, chama kitakapoleta, kusiwepo na maswali tena ya kuwahoji, bali mseme wewe msimamizi wa uchaguzi umetuchelewesha. Mimi ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ngara. Unatakiwa kumsemea kiongozi aliyoko madarakani. Hiki ni kipindi chao, lazima niwasemee, na kwa kuwa mambo nayaona, na sisi kama chama tunakuja kujiridhisha, je, yale aliyoahidi ni kweli? Sasa sisi kila tunapoenda sisi ni kuweka tiki, lakini tunazidi kusukumiza. Kuna mapungufu kadha wa kadha, kimbizana nayo, kimbizana nayo. Ndio kazi kubwa ambayo iko mbele yetu, na kwa kweli wapongeze wananchi wa Nyamagoma kwa kuwa na uvumilivu, na hatimaye sasa tunakwenda kuondokana na zile adha.
Ndayiragije amewashukuru wakazi wa kata ya Nyamagoma kwa kuwachagua viongozi watokanao na Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi wa serikali za mitaa.
Mwisho niwapongeze wanachama wa Chama cha Mapinduzi kata ya Nyamagoma kwa kunipitishia viongozi wa serikali za vijiji. Vijiji viko vitatu, vitongoji viko 13, wako wajumbe wa halmashauri za vijiji mchanganyiko na kundi la wanawake. Mkafanya maamuzi pamoja tarehe 27 mwezi wa 11, wananchi wote wa Nyamagoma mkasema tunawaleta wagombea wetu kutoka Chama cha Mapinduzi, na hivyo kushinda nafasi za vijiji, vitongoji na wajumbe wa halmashauri za vijiji. Hongereni sana, naomba mjipigeni makofi. Niwaombe sasa, mshikamano huu mlionao utuvushe kwenda 2025.
Kutoka katika kijiji cha Murubanga, kata ya Nyamagoma, wilayani Ngara mkoani Kagera, Anko G, Simamia TV.